Beki kisiki kutoka Kongo Kinshasa, Enoch Inonga Baka.
Mutu libanga.
Ulituambia kwamba uridhishwi na performance zake za siku za hivi karibuni. Vipi, bado hajakukosha hata?
Vie bado sijakoshana nayo. Sio leo tu, bado hivi tunaongea Inonga bado kiwango yake haiko juu. Tuombee yeye ili kiwango yake iweze kuwa juu.
Tumuombee Inonga.
Inonga ilikuwa aende Maniu kabla ya kuya Simba.
Bwana upetii huyu.
Vie, naongea makito kweli. Inonga ilikuwa akuye Simba kabla ya tunasema kwenda wapi? Ilikuwa aende Maniu kabla ya kuya kwetu Simba. Ila tu kipindi ile makorona vitu gani anga ikafungwa asina kuja. Ndo akakuya huku Tanzania vile unaweza kuonana naye. Kaka yake nimupigie hapa uweze ongea naye.
Ndio.
Na bengie kama tapokea sahi.
Bwana anampigia tena kaka yake Enoch Inonga Baka kumsikiliza kama atapokea tuweze kujua kaka yeye anazungumzia vipi hili swala. Mdogo wake ni kama anacheza chini ya kiwango hivi.
Mastanangai.
Ehe, mzigo unaita.
Na bengi yeye. Kama atapokea uweze sikia.
Ndio.
Alafu uulize kiwango ya mdogo yake anaonaje. Vie nanga ndenge nini?
Kalme kalme kimya.
Oza kozala kati ya mosala oza wapi?
Nazana bajaji na ile bulo.
Naza na le grand journaliste moko awa tokosolola lisusu. Tokosolola vie na
Masolo ya bien.
tokosolola makambo ya petit na yo Inonga.
Ah, Inonga
Inonga Baka, ongea nao, uliza hii swali.
beki bora mara tatu Kongo. Eh?
Naam, kiongozi.
Halo.
Bwana, tunapata malalamiko kwamba mdogo wako Enoch Inonga Baka anacheza chini ya kiwango na wewe umekuwa uridhishwi na hilo.
Hapana, hajawahi shuka kiwango hata siku moja. Naona, unajua Inonga ana vitu mingi sana bado anabana, hajaonesha watu. Naelewa?
Ndio.
Bado hajaonesha watu. Yani yule mpira anao kwenye damu. Anapiga kwenye damu. Ila anapiga anabana, hajafunguka bado. Anaonesha tu wapenzi wa Simba kidogo tu kama anajua sana.
Bado hajatoa kiwango yake yote.
Naelewa?
Sasa unadhani pengine shida nini haswa?
Sio ameshuka kiwango, hapana.
Shida nini haswa kwa mdogo wako?
Probleme eza nini?
Hana shida. Nyie mwenyewe, nyie watu wa Simba wanakubali Inonga. Sasa hivi tuongee ukweli. Hapa Dar es Salaam Tanzania kuna beki gani ambao anacheza mpira vizuri kama Inonga? Tuongee ukweli, nani?
Vie Mastanangai. Vile nawaambia hapa kwamba Inonga kabla ya kuya Simba ilitakiwa ende Ulaya timu gani?
Alikuwa anaenda Manchester. Alikuwa anaenda Manchester, mambo ya kuona ndio barabara. Ndio maana anacheza Simba. Naona? Yule akienda timu yoyote duniani anacheza. Sababu anajua kazi yake. Unaona? Anajua kazi yake. Baba yake mwenyewe mzazi anamwambia, mwanangu unapocheza sasa hivi sio kama unavyokuwa unapocheza zamani, urudi kama ulikuwa unacheza zamani.
Ozomona.
Unaona? Sasa najua kuna vitu ambayo anaficha. Akifunguka yule ni mseji ya mpira yule. Mimi sio Simba.
Master nanga moko, master ngai moko.
Mimi ni mpenzi ya Yanga. Naelewa?
Ndeko na nga.
Mimi ni mpenzi ya Yanga.
Master na ngai, ye aza musicien, ye ni mwanamuziki.
Unanisikia? Mimi ni mpenzi wa Yanga.
We.
Lakini mdogo wangu kazi ambayo anafanya kazi kubwa sana. Kwa ukweli. Hata kina Fisto, kina Jesse Muloko, Juma Shabani wanajua yule sio mtu, wanajua vizuri.
Bayebi ye eza nani?
Unaona? Sababu kina Jesse Muloko, kina Juma Shabani, kina Fisto walikuwa Vita. Unaona? Juma nani Inonga Enoch alikuwa Motema Pembe. Unaona?
Ici.
Motema Pembe na Vita ni wadui.
Moyo safi.
Hiyo wadui kabisa. Hiyo vita yao sio imeanzia Tanzania, hapana, tangu Kongo huko. Inonga alikuwa anawakomesha vile vile.
Ozomo vie soki petit alo soki petit na lobaki bayebi yo petit petit muongo petit anonga yo oza ndeko na ye.
Petro sema tu uongo, Petro anaongea kwa kweli. Unajua mimi na nyota ya wachezaji, naona nakumbuka kipindi nani Patrick Fisangu alipataka ajali, alifariki.
Mutesa.
Unakumbuka vizuri aliniachiaga nini?
Alikuachia cheni ya silver ya shilingi milioni 10.
Tena silva kubwa mpaka leo ninayo. Naona kaniaga, kanipa hela, kaniachia cheni, amwambia rafiki yangu mimi nasafiri naenda Kigali, naenda Rwanda kesho.
Ujauza watu wanakufatara wauzie umekatala.
Basi katoka kwenye show kaenda kupata ajali. Unaona? Mimi wachezaji nakaa nao sana. Sana wote nakaa nao. Nawajua vizuri sana. Naelewa sababu tumetoka sehemu moja Kinshasa na watu wale wote wadogo zangu wale. Naona?
Wewe ni kaka yetu.
Yani Inonga ni beki bora.
Tukopese respect mingi.
Ametoka mchezaji bora Kongo mara tatu. Unaelewa? Ametoka mchezaji bora Kongo mara tatu.
Inonga Oyoki.
Inonga. Enoch Inonga mara tatu mchezaji bora Kongo.
Baka. Vie mupige rap ni moya.
Ya.
Yemba rapping moya vie Inonga.
Inonga anawasumbua lelelele. Yeye anakanyaga mpira, akanyagi mutu. Inonga fimbo, fimbo, fimbo.
Enoch Inonga Baka ya zamoko mutu ya danger. Merci mingi master ngai.
Mimi ni Yanga. Mimi ni Yanga. Mimi ni Yanga damu damu. Lakini vitu Inonga anafanya sio mchezo. Sio mchezo kwa kweli.
Opesi respect.
Sio mchezo, sio mchezo.
Opesi respect.
Na hata serikali. Mdogo wangu namheshimu, anafanya kazi yake nzuri. Unaona? Anafanya kazi nzuri. Yaani kazi yake nzuri, kina Fiston Mayele wanafanya kazi nzuri, kina Juma Shabani wanafanya kazi nzuri. Yaani ni furaha yetu kwa Wakongo wote. Wakongo wanafanya kazi nzuri hapa nchi Tanzania. Yaani ni furaha yetu.
Merci. Merci mingi vie.
Naelewa ni kipeti.
Merci me. Nazobenga yo.
Unasema
Nitakupigia vyetu tukosola.
sawa sawa sawa.
Bwana mtazamaji wa Ayoma TV, kama ulivyoweza kusikia, huyo ni kaka wa Enoch Inonga Baka. Bwana, kumbe kuna vingi ambavyo tulikuwa hatuvifahamu kuhusiana na Enoch Inonga Baka, na kweli ilitakiwa kwamba kabla ya kuja Simba basi angeweza kukipiga kwenye klabu ya Mashetani Wekundu Manchester United. Inawezekana Harry Maguire angesubiri kwa Enoch Inonga Baka.
Corona.
Hivi unaona Enoch akianza ndani ya kikosi cha Man U
Vie, sio tu akianza, akikala pale amuna haja kuanzisha namba 4. Acheze 4 na 5 yeye.
mwenyewe?
Pale Maniu. Anaanza pale Lindelof weka pembeni, Maguire weka pembeni, akae yeye acheze namba yote. Tia huku fullback wa kulia wa kushoto. Wache watu tatu sio 4. Inonga uwezo yake.
Nini hasa kilimkwamisha? Nini kilimkwamisha? Kwamba
Corona vie, corona anga ilifungwa. Anga ilifungwa, ilikuwa aende. Corona.
ina maana Simba wako na mchezaji mkubwa sana.
Vibaya sana. Ingawa kiwango yake bado haijawa juu. Umesikia yeye kaka yake anasemaje? Hajafunguka uwezo yake yote bado. Iko chini. Baba yake mwenyewe anaongea, mtoto wangu kiwango yako sio ile ambayo unajua wewe ulikuwa nayo. Maniu alikuwa na anga hii corona vile COVID, anga hii ilifungwa akashindwa kwenda.
Bwana, inawezekana kuna vingi sana ambavyo hatuvifahamu kuhusiana na Enoch Inonga Baka. Tutakuwa naye MC Petit kwa muda mwingi zaidi ili kuweza kuvichua mengi ambayo mtazamaji wa Ayoma TV hukuwa kuyafahamu kuhusiana na Enoch Inonga Baka.
Jumatatu, Jumanne twende kazi, Jumatano, Alhamisi twende kazi, Ijumaa msikitini, Jumamosi starehe, Jumapili kanisani. Yeah. Mimi siwezi kulala, nitaenda starehe, nitaenda starehe, nikacheze starehe. Pesa zangu natumia kwenye starehe, nitalala starehe, nitakula starehe, nitakesha na starehe mpaka majogo. Twende starehe, starehe, starehe. Tuko starehe, starehe, starehe.
Na
Kwanza tunamaliza, tunaogelea padi Coco Beach kutokea hapa. Tunaogelea padi Coco Beach. Kutokea hapa.
wanaoga kuanzia hapa hadi Koko.
Starehe.
Nataka utupe sasa vitu fulani hivi.
Hiyo starehe. Jumatatu, Jumanne kwenda kazi, Jumatano, Alhamisi twende kazi, Ijumaa msikitini, Jumamosi starehe, Jumapili kanisani. Mi siwezi kulala, nitaenda starehe, nitaenda starehe, nikacheze starehe.
Tare.
Pesa zangu natumia kwenye starehe, nitakula starehe, nitalala starehe, nitakesha starehe mpaka majogo.
Tare.
Tuko starehe, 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 twende starehe, starehe, starehe.
Tare. Tare. Tare.
Barasa.
Bwana, hii ni Ayoma TV, tunakula sikukuu ya Idi. Tuko hapa mpaka majogoo. Endelea kusalia kwenye kurasa zetu pendwa kabisa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Mpaka wakati mwingine, Bombo Nixon. Asante sana Jafe wa Mipango. Yes, tunaenda kwenye maji bwana. Wanakwambia leo tunaogelea kuanzia hapa mpaka Coco Beach. Namna hii. Chomoa lisi.